Kwa kimsingi ni kwamba nimetoa hiyo tahadhari ili na yeye asikie, ili na yeye kama kiongozi mkubwa wa mhimili afuatilie kesi mbalimbali za kisiasa zinazoendelea. Sababu kuna watu na inasemekana, unajua siku hizi uzuri haya mambo hayana siri, inasemekana kwamba kuna dhamira ya kutaka kumfunga na kwa yale yaliyomtokea Lijualikali na kwa trend inavyoonekana, kwa namna kesi inavyoendeshwa, kuanzia walivyokamatwa, haya wakaachiwa kwa dhamana polisi, wanakuja wameletwa mahakamani, polisi hao hao wanakuja wanasema kwamba hawa watu wakikaa nje itakuwa ni hatari kwa usalama wao, wakati walikuwa wameshaachiwa na polisi. Kama ingekuwa sawa usalama wao, basi wangeshashughulikiwa tokea hapo nje. Na hakimu anakuja anasikiliza argument ambazo hazina maana, anakubaliana nazo. Sasa watu wanakaa ndani, anasema anataka kusikiliza kesi haraka haraka ili aamue, kwa sababu huyu mtu akiwa nje, hata kuanzia lini umeshindwa kusikiliza kesi haraka haraka mahakama yote ile, kwa sababu mtu yuko nje kwa dhamana. Yaani hiyo sio excuse wala sio sababu za kisheria za kufanya mtu anyimwe dhamana. Sasa tunaporuhusu kunakuwa kuna maamuzi ya aina hii yanaweza kaset a very bad precedent, ambapo siku nyingine mtu akanyimwa dhamana kwa kisingizio kwamba tunarejea kesi fulani fulani, eti kwa sababu huyu mtu akiwa nje hawezi kuhudhuria mahakama. Nani ambaye ameambiwa tutasikiliza kesi mfululizo kuanzia tarehe fulani mpaka tarehe fulani akashindwa kuhudhuria kwenye mahakama? Kwa hiyo tumetoa tahadhari kwamba hili swala la Mbeya tunalifuatilia kwa kina. Tunafahamu mahakimu wetu na majaji wetu wanafanya kazi vizuri sana, lakini kuna mahakimu wachache na majaji wachache ambao wanataka kushushia hadhi muhimili. Kwa hiyo kama kiongozi asiishie tu kutamka tu maneno, na ni mwalimu wangu jaji mkuu, alikuwa mwalimu wangu pale chuo, na ni mtu makini tu, akiamua kusimamia anayoamini, aache tu kutamka matamko, afuatilie, kwa sababu sisi kama Chadema tulishawahi kumwandikia barua ndefu sana tukimweleza kwa namna gani mahakama zimekuwa zikitumika vibaya, kwa namna gani wanasheria wa serikali kwa kushirikiana na baadhi ya mahakimu wamekuwa wakitumia vibaya. Tukatoa mifano ya kesi mbalimbali. Lakini sasa akatujibu tu shortcut, yani hoja nzito akajibu kwa lugha nyepesi sana. Sasa yeye kama kiongozi asipokuwa bold, mimi unaweza ukavurugwa, wakati ndio eneo pekee, yani nikizungumza eneo pekee ndio hapo, yani bunge ndio kama bunge letu unavyoliona sasa hivi, mhimili wa serikali ndio kila mtu anaibuka, kama matamko anageuka sheria. Sasa kama matamko yanageuka sheria kinyume na sheria zilizopo, tunategemea tukienda mahakamani leo tunaambia jaji mkuu, mmenyima vyama vya siasa visifanye mikutano, kwa tamko tu la rais, kinyume na katiba, kinyume na sheria. Tunataka jaji mkuu atoe tafsiri kwamba alichokisema rais. Sasa tukiona mahakama, wakurugenzi tunavyozungumza sasa hivi, 80% ya wakurugenzi ni makada wa CCM, kwa ushahidi, katiba inakataza. Kwa tunatarajia huu mhimili ukiwa neutral, tukienda nawaambia jamani, mahakama naona katiba hii iko hivi hivi na hivi, waseme ni kweli, uteuzi mpya ufanyike kuzingatia matakwa ya kikatiba. Ili tukienda kwenye uchaguzi, hata kama tume mpya haipo, basi tujue tuna watu ambao ni neutral. Sasa kama muhimili unaanza kuingiliwa hivi hivi, kuna usalama huko? Kwa tunaonya kabla hapajaharibika, kwa sababu huku kwingine kumesha vurugwa. Sasa huko nako kukivurugwa, sijui nchi itakuwa inaelekea.